Yaani mtu unaona tu anaweza karusha mikono barabarani hivi. Kumbe akirusha mikono barabarani hivi, kumbe kichwani anaongea kwamba mimi ananiomba hela, ananiomba hela, mimi naitoa wapi? Kila siku hela, kila siku hela. Mimi ni kiwanda. Mimi sio kiwanda cha hela. Badala yake watu wanaume wengi wameanza kuona kwamba kuoa ni kuongeza mzigo, kuoa ni kuingia kwenye balaa, kuoa ni tatizo, kuoa ni mzigo juu ya mzigo, kuoa ni shida. Na kumbe kuoa sio shida na wala sio mzigo kiasi hicho, ikiwa makubaliano ya watu wawili yatawekwa sawa. Utafiti unaendelea kufanyika. Kwa matokeo haya ya utafiti, nataka kuleta matokeo haya ya utafiti. Nataka nisimame kinyume kidogo upande wa wanaume, nisimame upande wa wanawake. Semeni amina kina dada. Semeni amina kina mama huko mliko. Kama mme yuko karibu sasa, mtazame, mwambie sikiliza vizuri. Wakati mwingine wanawake hawa wanaweza wakalaumiwa, lakini utafiti umeonekana ya kwamba kama kuna mtu ambaye huwa ana uchungu na familia, kitabu cha Mithali kinasema mwanamke mwema huamka usiku haujaisha, huenda kutafuta vitu, analeta kwa familia. Akiona mboga nzuri analeta nyumbani, akiona maua mazuri analeta nyumbani. Kama kuna watu walio na moyo wa kuendeleza familia kuliko wengine, natangaza kwa utafiti huu wa sayansi ya uchumi na familia ya kwamba ni wanawake. Ukiona nyumba inang'aa vizuri, ukakuta kuna maua mahala, ukakuta kuna vitambaa mahala, usiseme mwanaume, huyo ni mwanamke. Mwanamke akizunguka akiona ua zuri, utaona anaanza kuuliza kwamba jamani, mwenye dada, unaweza ukanikatia hapo kidogo tu, angalau twakwenda kuanzia kidogo tu, twakwenda kuanzia. Yaani mwanaume, wala mimi mwanaume sina habari kwamba hayo maua yalikuwa na maana gani. Alafu nibebe maua, maua mimi, maua. Mwanaume mzima anabeba maua. Lakini mdada atabeba maua, atabeba vitambaa, akiona vitu fulani vizuri anataka alete kwenye familia, alete nyumbani, akiona ka kitu kale alete nyumbani, akiona ka grasi kana maua maua kazuri, kamekaa hivi afu kakabinuka kakaja hivi, kakunywea, hata kama hawezi kukanywea, katachukuliwa kwa bei yoyote, kanaletwa nyumbani. Usifikiri eti utakuta kanywea kila siku. Nimeshawagundua kina dada, kanawekwa kwenye kabati pale mbele, ili wakipiga hodi ambia karibu dada, karibu. Ni kama nataka kumwambia karibu dada, lakini unaangalia kwamba karibu, angalia na kwenye kabati. Wanaume hatuna mpango wa kutengeneza familia, kuihemelea vitu vya namna hiyo. Wanawake, labda nirudi ndani ya Biblia. Mwanamke wa kwanza, mama yetu Hawa, analaumiwa sana kwa kula lile tunda. Lakini upande wetu sisi wana uchumi na watu wa sayansi ya uchumi na familia tunasema unaweza ukamlaumu kwa sababu alileta lile lililokatazwa. Lakini kiuchumi sisi tunamkubali Hawa ya kwamba Hawa yeye alikuwa tayari kuzunguka zunguka na kuona matunda mapya na mazuri na kuyavuna kuyaleta nyumbani. Kosa tu ni kwamba siku hiyo bahati mbaya alivuna lile lililokatazwa. Swali, kama angevuna lililokubaliwa ilikuwa shida? Ilikuwa shida? Kuna mahali umesoma Adamu na yeye alienda akaona lingine akamletea Hawa. Alienda akamletea mwenzake ni nani? Hawa akamletea nani? Mpaka leo silika hiyo Mungu aliiweka imo ndani ya wanawake. Mwanamke hawezi akazunguka akaenda mahali akakuta chakula kizuri au matunda mazuri yanauzwa kwa bei ndogo au bei nzuri akaacha kuyanunua kuyaleta nyumbani. Huyo mwanamke naye ana shida. Na ndiyo maana ukitoka out na mwanamke ukasema leo mama, hebu mama fulani naomba tutoke kidogo, yani. Jipange kwenye mfuko uwe vizuri. Maana mwenzako kule mtakakotembelea Ndugu yangu, mtakorofishana bure. Akienda akiona open shoes nzuri, unasikia anasema zimetoka ni mpya. Hebu baba fulani, hebu simama kidogo, ngoja nijaribishie ndugu yangu. Anaenda anachomeka kiatu tena, na huku hamjaambizana kwamba kuna open shoes. Akiona sufuria fulani nzuri, anataka aondoke nalo. Kwa hiyo kisema leo tunatoka naye out, mfukoni uwe vizuri, maana mwenzako akiona chochote kizuri anataka akilete wapi? Kwenye familia.